Hello traders, leo tunaenda kuangalia setup ya V25. Nilituma jana kwenye group nikasema kuna setup nilionyesha hapa. Kwa hiyo hizo setup inabidi tuwe tunazisubiria, maana yake ponea yako mtu itakuwa ni pale ambapo unasubiria setup ikamilike, soko ichore hiyo setup ambayo umeiona kutokana na analysis ambayo umeifanya. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini na hilo, otherwise ukijump too quickly ukahisi kwamba soko unahisi kwa sababu kuna ile sometime mtu unahisi soko hapa kama vile linaniacha lishaanza kufanyaje kuondoka, lakini kimsingi hata kama ukiwahi kuingia mapema, issue ni kufuata tu risk management mwisho wa siku. Umeona? Issue ni kufuata risk management kwa sababu hapa walishuka, kama mtu alipata setup za kusell tangu jana nilipotuma ile setup, maana kuna watu walikuwa wamesell labda muda mrefu tu sababu ya hii wiki hapa ilobaki. Kwa hiyo kwenye lower time frame walipata setup akasell, lakini kama alikuwa hana hizi zone, maana yake unaweza kukuta ana hold, kumbe ndo anageuka hivyo, kwa sababu hapa kuna scenario. Ndio maana mimi nilikuwa nasubiria wavunje hichi kiminor zone, ndo nifanyaje, ndo ni sell, yani ndio inakuwa strong confirmation kwamba hawa wanaanza kushuka, kwa sababu ukianza kuangalia saikolojia hapa, hizi zoni jinsi nilivyozichora, ukiona nilisema, ukiona kama uelewi kwenye wiki uchore wapi, tupia weka kwenye line, umeona? Kwa maana yake kuna hapa haka ka level, alafu kuna haka hapa, alafu haka. Kwa hiyo hizi zote hizi zoni za pink ni minor zone, lakini hii major zone hapa ni hii level ya hii, hizi buffer zone nyeusi na nyeusi hapa. Hapo nimecholea kwenye weekly hapo. Kwa hii zone mimi ndio inaniambia kwamba soko liko linashuka. Kwa sababu gani? Wako walivunja hii, wamekuja kuretest. Kwa hiyo huenda wanataka kufanya nini? Wanataka kufanya continuation, lakini huenda wanataka waje kufanya nini? Continuation. Lakini je, kuna mazingira ya kusell hapa sasa hivi? Hakuna. Kwenye weekly hakuna bado, kwa sababu weekend hapa hakuna mazingira ya kusell bado. Kwa hiyo soko hapa lina range tu. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kabla halijashuka wanaweza karudi tena mpaka huku juu, umeona, alafu ndo wakashuka, au wanaweza wakageukia hapo hapo walipo hapo, au wanaweza wakageukia hapa hapa kwenye hichi kizone, then wafanye wakashuka. Kwa hiyo kila siku nasema kwamba sisi hatujui hawa wanafanya nini, wenyewe ndio wanajua. Yaani hawa big boys wanaorun soko ndio wanajua wenyewe wanafanya nini sasa hivi, wasell, wabuy, wafanyaje. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa tukiona tu viashiria vile tukapata na confirmation ndio tunafanya nini? Tunafanya maamuzi. Lakini hapa unaona kabisa nikiingia kwenye lower time frame hii ya daily, kutoka kwenye weekly nikiingia kwenye daily, unaona kabisa hapa wana option za kufanya. Sio kwamba hazionekani, zinaonekana. Hapa soko either wanaweza wakarudi mpaka humu, umeona? Then wakafanya, then ndio washuke, umeona? Wakaonyesha rejection hapo, wakafanya, wakashuka zao, umeona? Au kwa sababu bado hapo panaonekana pana buying pressure, ndio maana mimi nilitaka wavunje hii zone walitest, ndio nitajua kwamba okay, selling pressure huenda imeingia. Au wanaweza wakaendelea wakapush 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 tena mpaka ndani ya buffer zone. Hawashindi kufanya hivyo, na wanaweza wakafika hapo wakarudi tu kulitest hapa, alafu safari ikafanyaje, ikaendelea ya mpando, umeona? Wakaendelea kufanya, wakaendelea kupanda, wakaivunja tena nini hii zone, wakaja waka close huko above. Kwa hiyo wakija wakiivunja hii zone, wakiclose huko above, maana yake hiki chote hiki kwenye higher time frame, labda kwenye monthly kule, hii ni fake breakout, umeona? Lakini itakuwa fake breakout endapo atarudi, utaona amerudi kufanyaje, kulitest hii nini, kulitest hii zone.
Wakirudi kuitest wakatoa confirmation ya kupanda, maana unakuwa unajua aha, kumbe hiki chote ni nini? Ni fake breakout kwenye higher time frame. Kwa hiyo jinsi ya kujua kwamba fake breakout au real breakout ni after, kwa mimi sijui kwa wengine, lakini kwa mimi ni after retest. Zone imevunjwa after retest, nitajua kwamba kama mfano hao wakaendelea kuretest humu au wakarudi kuretest humu wakaonyesha confirmation za kushuka, basi manake hii inakuwa najua ilikuwa ni nini, hii breakout hapa ilikuwa ni real breakout. Umeona? Kwa sababu hapa tayari na kwenyewe kuna pattern inaonekana kwenye daily ya nini, head and shoulder. Umeona? Kwa hiyo head and shoulder sio lazima itokee perfect kama watu walivyozoea waione. Inaweza ikatokea kwenye angle fulani kama hivi, lakini pattern head and shoulder ni yale yale tu ambayo ni nazungumzaga. Manake unakuta kuna level inavunjwa, wanarudi kulitest, wanafanyaje? Wanaivunja tena. Kwa hapa manake hii zone hii kwenye hii channel walishuka, ukiachana hii key level hii ambao wameivunja hii pattern ya head and shoulder, wameivunja, wakarudi wakalitest, wakarudi wakalitest, manake hii ndio neck imetengenezwa. Wakarudi wakaivunja tena, wakacheza cheza humo, wakaja wakaivunja. Lakini waliivunja kwa sababu gani? Kwa sababu hapa tena kuna pattern ilitengenezwa, umeona? Wakaivunja. Kwa hiyo wameivunja, wana retest tena hii level kwa mara nyingine, ambayo ni nini? Shoulder ya kulia. Wakarudi hapa hapa, wamegeuka kwa sababu gani? Kwa sababu ya level hii hapa, kwa sababu hapa palikuwa na W setup. Kwa wamekuja wame retest hii level, sio kwa kimeujiza, kwa sababu hii wamekuja kulitest hii W pattern, hii neck ya hii W ndio imekuja kulitest hapa. Hata hapa waliretestigi hii hapa, hii W hii hapa ndogo hapa, hawa hapa walitest hapo, umeona hapa walitest. Kwa hiyo ukishajua hivyo vitu kwamba hawa walitengeneza pattern fulani, wanarudi kulitest kitu gani, yani unakuwa unajua, umeona? Kwa hiyo unakuwa unajua. Kwa hiyo hapa kiufupi soko hapa lilipo sasa hivi, ili usell ile setup ambayo nimeionyesha, nitaionyesha hapa tena kwenye lower time frame. Wavunje hiki kizoni hiki, then wakiretest, then utafanyaje? Utasell. Kwa sasa hivi hapa walipo. Otherwise inabidi wasubirie kwenye key level hii hapa, hii line nyeusi ambayo ni low ya mwaka, I mean ni low ya mwaka gani? Kwa hiyo hizi low kama unataka kuzielewa, video zipo kibao huko niliziweka za kuelezea low za miaka, za mwezi, za daily, za weekly. Kwa hiyo hii ni 2019. Kwa hiyo unaona wako hapa na retest hilo ya 2019. Kwa hapa bado kuna fujo itafanya zitatokea. Yaani hapa vyovyote wataweza kufanya. Wanaweza kurudi tena huku juu wakalitest hapo ndio wakaanza kufanya kushuka. Umeona? Au wanaweza tena wakarudi wakaivunja hii wakalitest wakaondoka. Kwa maana yake hiki chote hichi kinakuwa ni nini? Kinakuwa ni fake breakout. Kwenye lower time frame huko utaona kwamba wamefanya nini? Wamefanya sasa kwenye monthly umeona, ukiangalia hapa hii hiki ni nini? So unaona kabisa hamna push yoyote ya kusema kwamba hii ni strong breakout. Hakuna. Umeona? Lakini kwenye lower time frame kuna mtu anaamini kwamba hiyo ni jinga hapa anaendelea kushuka. Umeona? Lakini hapo jinsi palivyokaa hapo palivyokaa kuna kitu kinakuja kutokea. Kwa unaanza kukuta yani hii mimi kwa hainipi, hainiingia akilini. Of course nasemaga kwamba breakout yote ni breakout, haijalishi. As long as wame break ni wame break, lakini inabidi ujiulize hiyo breakout hiyo ambayo imetokea hapo ni strong breakout? Sio strong breakout. Kwenye monthly sio strong breakout, lakini ukiangalia huku kwenye lower time frame unaona yes, hii ni nini? Ni strong breakout tena, na washaanza kutengenezana pattern hiyo ya head and nini? Head and shoulder. Umeona? Lakini sasa inabidi uwe na hizo nini? Uwe na hizo condition ambazo Tunasema okay, ili hawa, sababu hapa tunaona kabisa ili hawa asell, ili hawa asell, kwa sababu una mtu anayebuy hapa, kwa sababu hapa wako kwenye mtego. Nilishasemaga ukiona umechora zone zipo karibu karibu, zone zipo karibu karibu, maana yake kuna mitego hapa ambayo inaenda kutokea, kwa sababu zone hii hapa ipo karibu na zone hii. Tayari hapa hata kama wewe unaona kwamba kuna confirmation, lakini tayari hawa wako kwenye zone hapa, hii zone umeona, hii zone ya kwenye daily umeona. Kwa hiyo alafu tena hapa kuna hii trend line pia. Kwa maana yake wewe unapobuy hapa, maana yake inabidi uende, kwa sababu kwenye kila zone wakifika wanaweza wakaiheshimu zone yoyote hapa. Umeona? Kwa hiyo kama hapo ukibuy, maana yake TP yako ya kwanza iwe kwenye zone hii ya pink. TP ya pili maana yake ndio uje kuimalizia hapa. TP ya tatu ije kwa, so kwa hiyo hawa kuvunja hizi sensitive zote, hizi level hizi zote sensitive. Lolote hapa anaweza katokea hapa, wanaweza kageukia hapo. Umeona? Wanaweza kageukia hapa, sijui wapi kokote, au wanaweza kaendelea kuvunja wakaja hadi huku juu vyovyote, lakini kimsingi zoni zikishakuwa karibu na consolidation waga ndio zinatokeaga humo. Umeona? Kwa hiyo yani hapa wewe mtu anaweza kuona okay sawa, wanaonyesha wanabuy, okay. Lakini hawa ili wabuy, mimi ninachojua ili hawa wabuy. Na siwezi mimi nikaanza kubuy humu, labda kama unaingia kwenye time frame hizi huku ndogo utrade hizo gap. Umeona? Sasa angalia hapa kilichotokea. Yaani maana yake wewe umepata NT hapa. Hii confirmation tu hii hapa tayari ishafika kwenye hii zone hii hapa. Umeona? Sababu hii zone yote hii hapa maana yake ilikuwa hapa ina act kama nini? Ina act kama resistance. Kwa hiyo hii sawa, unaona momentum ya kubuy, lakini washafika kwenye zone hapa. Kwa hiyo kigap maana yake cha kutrade wewe ni kutoka hapa mpaka hapo ndio utake profit. Na angalau alichokifanya. Wamefika kweli kwenye hii zone, maana yake ni sensitive. Zone yote maana yake inakuwa iko sensitive. Ni sensitive zone tunaziita. Kwa hiyo wamefika hapa wamefanyaje? Kweli wakashuka, wakarudi tena huko. Kwa hiyo yani una trade ili gap hapa. Ndio maana mimi huaga naangalia tu soko. Umeona? Kwa hiyo wameingia humu ndani kwenye buffer zone. Humu kwenye buffer zone pia kuna sensitive, umeona? Kwa sababu hapa pia kuna pressure ya sell. Kwa hiyo wanaweza kafika hapa wakaja wakalitest tu hapa hivi. Wakafanya. Wakashuka zao, umeona? Kwa hiyo wanakuwa ujue hayo magap una trade ni magap ya aina gani. Umeona? Zone zipo too close, umeona? Kwa hiyo kunakuwa na mitego hapo. Kwa hiyo hawa maana yake kama mtu kabuy hapa, maana yake alibuy hapa kutokana na hii candle. Sasa kuna mwingine atakuja ataweka stop loss hapa, umeona, chini ya candle, baadaye aje kuweka huku chini, umeona. Kwa maana kama kwa mtu amebuy stop loss kaeka hapa, huyu yuko sawa, maana soko linaweza likafika tena mpaka kwenye zone yao ikalivunja kabisa. Lakini una buy hapa hizi lower time frame hizi, una buy hapa alafu ki stop loss unakiweka hapa. Kwa hiyo inabidi ujue sehemu za kuweka stop loss, kwa sababu stop loss hapa inabidi uje kuweka chini ya hii level hii, hii level hii kama umebuy hapa chini ya hii buffer zone, maana chini ya hii level. Kwa ukishindwa kuweka huku basi uweke hapa, umeona. Kwa hiyo kimsingi ni hivyo. Kwa maana yake hawa wapo karibu na nini, na hizo zone. Haya. Sawa, wamefika hadi hapa labda mba, umeona. Mtu anaona kwenye H4 ataona kwamba soko lina push, lakini tayari kuna hii trend line. Wanaweza akafika hapa pia wakafanya. Wanaweza akafika hapa wakaiheshimu hii trend line, alafu wakafanyaje? Kwa sababu wanakuwa wamekutengenezea pattern pia, M pattern, umeona? Then wakafanya wakashuka. Kwa hiyo kiufupi, na ukitoka hapo tena angalia, ukitoka hapa haya umeona breakout kwenye hii trend line, mtu atabuy kama kuweka hizi zone, anashangaa soko lina buy afu linafika sehemu linageuka juu, linageuka kwa sababu gani? Kumbe kuna hizo sensitive zone zipo karibu karibu. Kwa kama hapa inaweza ikabuy ikafika hapa tena. Sasa hichi kigap hiki una trade na lot size ya 100 au umeona? Sio kwamba mtu unashindwa labda kwa trade ya magap, lakini magap madogo mimi si deal nayo kwa sababu risk reward ratio yenyewe confirmation ikitokea tayari unakuta wamefika kwenye zone. Umeona? Zone ukichora zone zikawa karibu karibu kama hivi. Kwa hiyo ni bora tu unasubiria. Kwa hapa kiufupi, ili hawa wabuy tunajua kabisa.
Hawa waje kufanyaje? Umeona? Sasa at least soko lipush labda likarudi kulitest gap hili hapa, unaweza ukalifanya la H1, unaweza ukalitrade kwenye 15 minutes, lakini na penyewe hapo utakuwa na TP mbili, TP1 hapa, TP2 ya hapa, kwa sababu bado still ziko. Lakini kiufupi, ili hawa wabuy, ili hawa wafanyaji wabuy, wanabidi waivunje, wavunje, yani wana kibarua cha kuvunja hii zone nyeusi, ndio zone ya msingi. Wakivunja wakirudi kulitest, either walitest humu kwenye buffer zone vyovyote, lakini sasa hapa inabidi usubirie confirmation kwenye higher time frame ya uone mazingira humu kwenye daily, unaona kwenye nini, kwenye daily. Kwa hiyo kimsingi inabidi usubirie hivyo, otherwise ukitaka kutrade ama magap uingie kwenye, uwe una magap madogo kama hayo, manake uwe una uingie kwenye 30 minutes au 15 minutes, then ucapture hizo kama ni high of the day or low of the day. Umeona? Uzicapture hizo high of the day or low of the day. Kwa maana yake kama hapa hivi mimi sishauri mtu, kwa mimi siwezi nika trade hapa buy. Lakini unaweza kushangaa kesho na trade. Kwa sababu gani? Najua okay na hizi zone sawa strong, lakini najua kuna advantage ya hili gap anaweza kuja kuingia. Kwa hiyo mimi ninachosubiria hapa, maana kuna hii high. Hii ni high ya jana. Kwa hiyo nitachora kimaina zone hapo. Kwa hiyo mimi ninachosubiria ni lazima uone wamefanya. Wamepush, wamevunja, watajua wenyewe wakija wakivunja hata wakiingia kwenye buffer zone. Lakini nione kwamba ni strong nini? Ni strong push. Watakaporudi kulitest, wakitoa confirmation nafanya na buy, na kuwa najua hawa wana buy wanakuja hadi huko. Sio hizi hapa minor zone zote najua zitavunjwa, maana anajua wanakuja kutest hii high hapa. Wanakuja kutest hii zone ambayo zimechorwa kwenye higher time frame. Umeona? Wanakuwa najua hivyo. Otherwise wanaweza kukufanyia hivi then ikawa ni fake breakout. Ikawa ni fake breakout kwenye wameingia tu kwenye buffer zone humu ya hii zone za time frame kubwa ambazo nilizichora line nyeusi kwenye weekly. Wakaingia humo kwenye buffer zone then wakafanya wakati wanarudi. Ndio maana nasema ili ujue hii ni waki break, hii ni fake breakout au real breakout, wanaporudi kulitest. Ukiona wanarudi kulitest wanaendelea tu kupush, hawatoi confirmation, wanaendelea tu kupush. Tayari ujue safari ya chini itaanza pia. Kwa hiyo watakuja kwa maana yake wanakuwa wameivunja, wanaivunja tena. Kwa hiyo lazima tena tusubirie hii, je, hii push hii hapa, hii push iliyotokea ambayo imevunja tena hii zone, je, ni strong push? Yaani ni breakout nyingine ambayo ni real breakout au fake breakout? Lazima usubirie hadi ufanye kulitest. Umeona? Lazima usubirie aje kulitest. Na hapo ndipo unapopata pattern ya head and shoulder. Umeona? Kwa hiyo wakija kulitest hapa, wakitoa confirmation, ukaona waendelei kupush kwenda juu, maana yake unaingia unajua tayari safari ya, yani hapo wakianza kushuka manake ni target humu, target ya kwanza. Hizi zote zitavunjwa. Umeona? Kwa hiyo head and shoulder ndivyo zinavyotengenezwa. Kwa hiyo watakuwa wamekutengenezea head, ndio maana nasemaga head siku zote ni fake breakout katika pattern za head and shoulder au inverted head and shoulder. Umeona? Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Ukiona wanaendelea kupush tena wanavunja huko, basi ujue tena hapo inabidi usubirie tena warudi kulitest hapa, then utafanyaje? Utajua wanafanyaje, wanapanda tena, wanakwenda zao huko juu. Kwa hiyo hiyo ndo michezo ambayo unakuta wanaifanya. Kwa hiyo usipoona clear setup wameifanya, tulia. Umeona? Unatulia. Ukiingia basi usiingie kwa kujilipua kwa mihemuko, kwa sababu soko si huwa hatujui wanafanyaje. Kweli soko unaweza kukuta lina push kwa momentum, unasema da, hii momentum hii si itaniacha hii. Umeona? Ukiingia basi fuata risk management, kwa sababu mwisho wa siku ni kufuata tu risk management. Huo na setup ambayo hakuna mtu ambaye anajua eti setup eti iko labda ina 100%, kweli hii hapa hii, au mtu fulani kisa katuma setup basi hii kweli itashuka au itapanda. No, fuata risk management.
Mwisho wa siku fata risk management ndio itakupa wewe edge ya kwenye market. Kwa hiyo hapa kwenye H4 ile nilisema nione wamevunja, ndio maana nilituma ile setup kwa sababu hii momentum. Sasa kuna watu hapa wameingia na mihemuko ya huu mshuko, umeona? Kisa tu candle, yes, imeniacha hii. Kwa hiyo ndio maana mimi nilisema hawa setup ya sell wavunje hii level, wakivunja basi najua anatakiwa warudi kulitest. Wakija kulitest maana yake najua wanakuwa wametengeneza formation ya head and shoulder, maana yake wakivunja, wakija kulitest, wakitoa confirmation hapa, waki na sell, najua wanakuja mpaka huku. Kwa hiyo nakuwa najua kabisa. Kwa hiyo hapa wewe sasa ni wewe unaweza kuwa na TP1 hapa, TP2 hapa. Umeona? Lakini mimi ninachojua watakuja kutest tena hii zone hapa. Kwa hiyo akifika hapa nita lock, nitaka kwenye break even, vyovyote vile jinsi nitakavyoona soko linavyofanya. Kwa hiyo maana yake watakuwa wametengenezea head, shoulder, shoulder. Kwa hiyo head and shoulder pattern ndivyo jinsi inavyofanya, inavyotengenezwa. Maana unakuta kuna fake breakout. Fake break, soko linavunja zone. Yaani unakuta kuna zone inaivunja, inarudi kulitest na fail, inaivunja tena. Kwa lazima usubirie tena wa retest hiyo zone walioivunja. Ukiona rejection inatokea kwenye hiyo zone tena walioivunja kwa mara nyingine. Yaani kama hapa soko linapanda, limekutana na ile level, likajifanya linashuka, halikushuka. Na kimsingi hapa wamegeukia hapa kwa sababu ya hichi kilevel pia. Hii sensitive level hii hapa. Umeona? Kwa wakalitest hapa, wakaja wakaivunja tena. Sasa hii wanapovunja, wewe unajuaje kwamba hii ni strong breakout? Mtu tu unaingia tu kwa mihemuko bu, subiria fanya nini? Retest itokee. Umeona? Kwa hiyo retracement wakati inafanyika huja kutest hii zone. Kuna mawili, kama hakuna buying pressure, yani huu mpando ambao umetokea kama hakuna buying pressure, sio buying pressure ya strong buying pressure, maana yake watafanyaje? Wataivunja tena. Umeona? Lakini hadi hapa tayari unaona kwamba walivunja, walifanya fake. Kwa hiyo maana kama mtu alikuwa na trade kwenye lower time frame, hii mishuko aliona kama yote hapa na soko limevunja, akaanaamini kwamba okay, hawa wanaendelea. Umeona? Kwa hiyo setup jinsi unavyoipata kwenye hiyo time frame inabidi uisubirie hapo hapo kwenye hiyo time frame, usianze kujicomplicate kwenye lower time frame kutafuta entry tu. Kwa kama hapa mimi ndo maana sikuswitch kwenye sijui H4, sikuswitch kwenye 15 minutes on, nimeiacha hapo hapo kwenye time frame ya H4. Maana nataka nione kwenye hii time frame ya H4 kwa sababu ndo setup nimeanza kuiona na jidevelop kwenye time frame ya H4. Nataka nione wamefanyaje, wamevunja. Kwa mimi huu mtego hapa maana yake nimefanyaje? Nimeuepuka. Umeona? Kwa sababu hii wakati candle hii imefunga yenyewe. Imefungaje yani? Umeona? Imefunga kwenye level hapa. Imenani kidogo ikaja ikafungia juu. Haya. Huyu maana yake wakati amefunguka hapa, ameanza kwa kushuka, lakini mimi principle yangu sawa washuke, lakini ninachosubiria hapa wamevunja zone warudi kuiretest. Kwa hiyo bado unajikuta fanyaje? Nasubiria kweli candle hii mwisho wa siku bu ikafanyaje? Ikaanza tena kupanda, imeacha hii huu mkia. Kwa hiyo maana yake hapa tafsiri ya hapa chap kunaonekana hapa kuna buying pressure. Umeona? Kwa hiyo hawa maana yake wanaweza tena wakarudi mpaka huku juu. Either mwisho kwenye hii trend line hapa au wakaivunja tena wakaja mpaka huku juu. Vyovyote, umeona? Kwa hiyo maana yake hadi hapa sasa hivi tayari washavuruga nini? Washavuruga setup ambao nilikuwa nategemea itokee. Kwa hiyo ndipo hapa mtu unashangaa unakaa wiki nzima unasubiria setup itokee. Kwa sababu hapa tena inabidi nisubirie wafike mpaka hapa then niangalie kuna confirmation yote. Kama hamna maana wataendelea kupush. Wakifika hapa tena inabidi wasikilizie tena uone. Kwa hiyo sehemu za wewe kusell sasa hivi maana yake hizo waivunje hii zone walitest usell, maana zone hii, trend line hii au hapa. Tofauti na hivyo wataendelea kufanyaje? Wataendelea kupush zao kwenda wapi? Kwenda huko juu, kwa sababu hapa maana yake wanasema tumevunja zone, tumerudi kulitest, tunaendelea. Lakini wanaendelea, lakini tayari kuna hizi sensitive zone ambazo nimezisema zipo karibu karibu.
Kwa hiyo sawa, wanaweza wakapanda wakaishia humu mwisho wao, au hapa kwenye zone hii wakageuka, au hapa wakageuka, au kwa hiyo maana yake wakifika kwenye hizi zone ndio inabidi utoe macho sasa kwenye hizi zone uone kuna confirmation, strong confirmation, unaingia unasema hapa. Wakifika hapa pia hivyo. Tofauti na hivyo, maana yake hizi zote watazivunja, unaona, watalitest zone hii nyeusi, watapanda mpaka huku hivyo namna hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa flexible, unasubiria setup zitokee, then unakuwa ndo una act sasa, umeona. Tofauti na hivyo inabidi tu unaliangalia soko, hakuna namna, umeona. Lakini ndio kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo sasa ukija ukiangalia hapa bado yani hawa wako yani wanacheza cheza tu, sababu hizi zoni zipo karibu, watacheza hapa. Kwa hiyo kimsingi hapa wewe subiria tu zoni ivunjwe hii, wakilitest mfanye. Tofauti na hivyo wanatega tu watu hapa, kwa sababu hata ukiangalia high ya jana iko huku juu, hawajaitest bado, umeona, hawajaitest. Kwa hiyo maana yake kuna option mbili hapa, warudi hadi huku juu waje kulitest hii high, umeona. Kwa hiyo maana yake kuna confirmation tu utaziona, wanaweza karudi, ndio nasema wakadunda hadi hapa, maana watakuwa wamehunt hii level. Na uzuri hizi volatility hunt zao ni za kishikaji, uweze ukakuta mkendo wiki imebaki huko kama kwenye mipea ya forex. Kwenye mipea ya forex sababu ya fundamental. Kwa hiyo hunt zao za kishikaji. Kwa hiyo maana yake hapa option mbili. Watarudi, watahunt level, maana yake wakihunt level maana yake watatest maeneo ya hizo. Tofauti na hivyo wataenda kupush. Kwa hiyo ukishaona hivyo ukapata confirmation candle, labda ikawa ni engulfing candle kwenye H4, sababu hii ni H1. Kwenye H4 ukapata engulfing candle, ukapata pini, maana yake hapa kwenye maeneo haya ukiingia kwenye sasa kutafuta entry utaona pia kuna mazingira ya wewe kusell. Umeona? Lakini sasa hivi hapa hii ni unaiangalia tu bado kwanza. Na kama kweli hawa wana momentum kwa sababu wako kwenye hichi kilevel hiki hapa, umeona? Yaani wako kwenye hii tayari washafika kwenye hii zone, hii zone hapa ilikuwa ina act kama resistance, unaona kama wameibreak. Umeona? Lakini inaweza kawa ni fake breakout pia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wanafanya wana drop hapa pap, wanavunja hii zone. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa hiyo hapa maana yake inabidi usubirie wafanyaje? Ili tusell, inabidi tuone wamevunja hii level. Umeona? Sasa wakivunja hii level, watu wanashindwa kuelewa watu wengine kwa nini wana trade breakout. Yaani zone tu imevunjwa, anaingia, hasubiri retracement itokee. Na of course kutokea retracement sasa, hawa wanaweza washangaa wana push tu, yani wanafanya vi retracement vidogo humu. Alafu wanaondoka. Wewe unasubiria nini? Unasubiria retracement ifanye itokee. Lakini ndo wanaondoka, wanashangaa wamefika kwenye target. Umeona? Wakifika kwenye target ndo waanze tena kurudi huko. Kwa hiyo kimsingi confirmation, kuna mtu mwingine anaingia, hata mimi naweza nikaingia nikaona kwamba okay, labda wakapush wakafika hadi hapa. Umeona? Wakawa wamefanya hivi. Kwa naona kabisa kwamba kuna M setup hii. Hii ni nini? M setup. Kwenye hilo time frame. Kwa hiyo ukiingia kwenye higher time frame kwenye H4 utakuta kuna confirmation candle. Umeona? Kwa hiyo ukiingia unapo sell, kwa sababu unakuwa hujasubiria hii breakout, ujue sehemu za kuweka stop loss ni wapi. Ukishindwa kuiweka hapa juu kwenye hii zone strong, kwa sababu ili gap la kutoka hapa, so mwisho wa siku ni risk reward ratio. Umeona? Kwa ukishindwa kuweka stop loss yako hapa juu, basi uiweke hapa. Lakini mimi nishaonaga na buffer zone kama hivi aisee, kuwekaga stop loss yangu humu ndani ni yani ni mara chache, yani sijui yani iweje, yani mara nyingi sana siwekagi stop loss huko. Kwa hiyo mimi ninachofanya, calculate risk, jua kwamba unataka kuriski dola ngapi. Umeona? So mwisho wa siku calculation zipo. Umeona? Una calculate. Kama uwezi kuna mia, fungua hata account ya nani ya demo, tupia lot size yoyote, calculate, fanya nini zile hesabu za mlinganyo, Labda tuseme hapo kwa sababu hizi calculator zake hizi volatility mara nyingi huwezi ukazikuta huko online. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya unaweza kufungua demo ukaplace na lot size fulani, then ukafanya hesabu za mlinganyo kwamba okay, labda lot size fulani, labda lot size ya 0.25 nadhani lot size yake ni ndogo 0.50, labda imekupa. Kwa hiyo hapa kama hivi ishafanya ikavunja hapa hivi, una sell mba kwenye demo. Sasa ukisell stop loss ile ukija ukiweka hapa, kwa hiyo lot size ambayo lot size yoyote tu unaweza ukaiweka, ukiiweka hapa itakwambia kwamba ni stop loss ya dola ngapi. Kwa hiyo tuseme basi 0.50, soko likifika hapa likifanya breakout kwenye hii zone ukasell, stop loss maana yake inabidi iwe hapa. Okay, unasema chagua tu namba nzuri ambayo itakuwa labda tuseme unaingia lot size ya 10. Kwa labda lot size ya 10 mfano ikakupa labda inakwambia mfano lot size ya 10 inakwambia ni stop loss dola 50. Kwa hiyo unasema okay, lot size ya 10 stop loss ni dola 50. Wewe unataka kuriski kwa mtaji wako, labda tuseme una dola 100, unasema okay, mimi nataka niriski dola 20. Kwa hiyo unasema okay, lot size ya 10 ni sawa sawa na dola labda imekupa dola 50. Umeona? Kwa hiyo unakuja unasema je, x lot size ya x ambayo unaitafuta ni sawa sawa na dola zako labda 20 unazotaka kurisk. Then unafanya cross multiplication. Unacalculate inakupa, unajua faster. Umeona? Kwa hiyo sio lazima msubirie huku macalculator haya ma volatility unaweza ukatafuta mpaka ukachoka. Mimi sijai kuziona. Umeona? Kwa hiyo yani kiufupi kwamba kucalculate risk unaweza kucalculate kwa haraka kwa style hiyo. Umeona? Kwa hiyo kimsingi stop loss hapa, sababu mwisho wa siku ni is all about risk reward ratio. Kwa hiyo mimi hata as long as unafuata risk management, umeona? Wewe una dola 20, umeelewa? Unataka kuriski dola 20 kwenye hii setup, stop loss iwe huku. Itakupa tu, yani kuna lot size ukiingia nayo itakupa tu stop loss hapa itakuwa ni dola 20. Umeona? Lakini ukitaka kujilipua, wewe jilipue. Lakini stop loss jua kwamba inabidi ikae, au ukiona amefanya breakout hapa, alafu hausubiri retracement itokee. Umeona? Hausubiri kwa sababu kwenye lower time frame hii au unaweza kushangaa wana push tu. Umeona? Wanafanya? Wana push. Wewe unasubiria waje kuretest, hawatest, wana push tu. Wanafika mpaka kwenye target mba, alafu akifika hapa ndo wanaanza tena kurudi juu kuja kufanya kuretest zone. Sasa wakati wanarudi kuretest zone, tayari ujue wamefika kwenye zone. Kuna mawili. Wanaweza wakaendelea kupush, wakaivunja, wakarudi wakairetest, wakawa wamekutengenezea tena pattern nyingine. Umeona? Wakawa wamekutengenezea pattern nyingine. Alafu wakafanyaje? Kwa hiyo ukishapata confirmation uzuri nishasema, ukiona reversal pattern kwenye lower time frame, kwenye higher time frame kuna confirmation candle. Kwa hiyo hizi pairs nyingine hizi volatility 25 sijui nini nini, unaweza ukai overcome hii stop loss hapa, hizi pips zote za hapa hizi. Kwa sababu hii structure mimi mara nyingi structure ndio ina stop loss zangu inawezekana kutokana na structure ambayo imejitengeneza au nini hiyo pattern ambayo imejitengeneza. Umeona? Kwa maana yake wewe umeweka hapa, breakout imetokea hapa kwenye level ukaingia. Maana yake utakuwa na hili gap hapa hivi la stop loss. Umeona? Kwa hiyo hapa unakuta mpaka ikifika hadi huku, kwa sababu hii ni higher time frame, utakuta kuna nini? Unatengeneza kwa hapa gap, ikifanya breakout ukaingia, stop loss ikawa iko huku juu. Maana yake ili gap la kutoka hapa mpaka hapa, ili gap la hapa stop loss umeweka huku juu mpaka hapa breakout ilipofanyika kwenye ile level. Kwa unaweza kuta inaingia kama mara moja, mara mbili. Kwa maana yake ni risk reward ratio ya ngapi? Almost ya 2, ambao sio mbaya.
Umeona? Ambayo sio mbaya, na kuna kuwa na advantage ya hawa kufanyaje, kuendelea kushuka, kwa sababu mimi target yangu wakishaanza kusell hapa, sio kwenye nani, sio kwenye level hiyo tu, sio kwenye level hii tu, kwenye time frame nishaonyesha, ni hadi kwenye level hii hapa. Kwa hiyo unaona utakuja kupata risk reward ratio ya ngapi? Ya 3. Ndio nayo focus hapo. Umeona? Kwa hiyo kama uli risk dola 20, maana utapata 20 mara 3 utapata dola 60. Kama uli risk dola 100, maana utapata dola 300. Kwa hiyo kama uli risk dola 10, maana utapata dola 30. Kama uli risk dola 5, utapata dola 15. Kwa hiyo mwisho wa siku ni risk management pia, kwamba unajua okay, hapa mimi na trade gap lipi? Umeona? Kwa hiyo kama unataka kutrade haya magap hapa, unaingia kwenye, kwa sababu kwenye H4 pale naona linatamanisha watu kubali. Umeona? Lakini ni kuwa makini, kwa sababu hata ukiingia kwenye lower time frame sasa unaona kwanza, yani kwenye H4 kuna mazingira ya setup fulani na unaona kabisa reversal pattern inataka kujitengeneza head and shoulder. Kwenye H1 pia the same. Umeona? Ukija hapa kwenye H1 pia unaona kwamba ndio ile head and shoulder ambayo kwenye H4 unaiona hii shoulder. Kwa hiyo hapa, lakini hapa sasa upande huu hapa, hawa style ya kuja kutengeneza shoulder hapa hivi, maana wanapokuja kulitest hii neck hapa hapa. Kwa hiyo ndo maeneo haya haya kwenye hiyo zone yako. Kwa hiyo unaweza kaitengeneza kwa style hiyo, kwa sababu hapa tayari tena tunaona kuna pattern ambayo inajidevelop hapa kwenye H1. Huenda ni nini? M setup. Kwa hiyo ni kuwa makini na hawa ukiona hawa wanashuka hapa, wameonyesha rejection hapa, sio kwa sababu ya labda sio ya nini, kwa sababu kuna sensitive zone hii, key level hii hapa. Umeona? Ndio maana watafanya, ukiona wanashuka hajashuka tu kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya hii level. Umeona? Kwa hiyo hizo zone ambazo jinsi unavyokuwa unazichora inabidi unakuwa makini kidogo. Yaani hata kama mfano, hata kama mimi sijui kwamba hiyo okay zone nimechora kutokana na mimi jinsi ninavyoona, lakini kujua kwamba okay hii zone ina act kweli kama strong resistance hapa, watanipa tu confirmation wenyewe. Mimi sijui, wenyewe ndo wanajua hapa watafanya nini. Lakini ninachojua ninaiona zone. Kwa hata wewe sio lazima eti uchore labda level kama mtu fulani anavyochora, kwa sababu hata kama hiyo level sio strong level, watakwambia kwamba hii zone yako uliyoichora hii sisi hapana, hii sio strong level, tutaivunja. Kwa hiyo utaona wanaivunja, unakuwa unajua okay, kumbe hii level hapa hakuna sensitive ya kutosha ya kubuy, maana sio strong level, ndio maana wameivunja. Umeona? Na kama ni strong watakwambia sisi hapo tumeshindwa kuendelea kupanda, tunafanyaje? Tunashushwa. Kwa hiyo unaona, kwa yani kimsingi hizo setup zako ambazo unazozifanya, yani unakuta mtu kachora kabisa setup, anakuonyesha kabisa, unaona kabisa okay, sio kwamba amekosea, sababu hakuna mtu anayejua hao wanafanya nini, wenyewe ndio wanajua wanafanya nini. Kwa hiyo sisi tunawasiliana nao kwamba kujua wanafanya nini kwa kuangalia hizi nini, hizi graphs, hizi candle jinsi zinavyofanya na zinavyotengeneza hizo patterns, ndio tunajua kwamba hawa kumbe sasa hivi wanafanyaje, wanapanda. Mfano hapa wamekuja huko pululu wakaonyesha rejection, head and shoulder nyingine hii, mfano wake mzuri hapa, wakapanda waka reject, wakaja wakavunja zone. Sasa ukiingia kwa mihemuko hapa kusell kwa sababu tu ya huu mshuko, unaona jamani soko linaniacha limevunja zone, na unakuta mtu zone ikaichora vizuri, sio kwamba kama hajaichora, kaichora. Sasa baadaye asubiri retracement itokee kwenye hii zone, anaingia na sell immediately, stop loss anaweka hapa. Umeona? Hawa anachokuja anafanyaje? Kumbe hii ni fake breakout, wanarudi humu ndani, wanalitest, wanaondoka. Kwa maana yake hapa tayari hapa kwenye H4 hapa maana yake kulikuwa na nini? Kulikuwa na entry. Umeona? Sababu wametengenezea head and shoulder, maana yake fake break. Hii ni fake breakout, ilikuwa ni fake breakout kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii retracement. Baada ya hii retracement kutokea, wakaendelea kupush. Ndio unajua kwamba okay, kumbe hii ilikuwa ni fake breakout. Umeona? Ingekuwa real breakout Wangepush, wangelitest hapa, wangeendelea kufanya nini? Continuation. Umeona? Wangeendelea kufanya continuation. Sasa kuna mtu hapa atauliza, sasa hapo unajuaje? Hapo unajuaje kwamba mbona, yani kwamba je, labda hii inaweza wakati soko lilikuwepo hapa hivi, si unaweza ukajua kwamba ndio wamelitest, wamefanya nini? Wanafanya continuation hapa hivi. Hapa. Umeona hapa? Hapa. Hapa hivi. Si hizi hapa, si hapa candle hii au hii si mnaita nini si wenyewe, mimi hata majina yake sijui, lakini ninachojua kwamba hapa hii pattern hapa, hizi candle hapa zinaonyesha ni reversal. Umeona? Na hii hapa tayari ni engulfing candle. Hii engulf hii hapa, umeona? Na imeengulf pia hii body hapa. Kwa ukiangalia hapa kwenye H4 hapa, angalia wako kwenye zone. Sawa, wanaonyesha hii momentum, lakini wako tayari kwenye nini? Kwenye zone hii. Umeona? Ndio yale yale wanasema utapata confirmation candles kila kitu, lakini angalia hizo confirmation candles zimetokea kwa style gani. Ingekuwa hapa hii pattern hapa imetokea hapa hivi. Hii pattern tuseme we shift imetokea hapa chini ya hii level hapa. Ningesema okay, hapa mimi na sell stop loss naweka nini? Lakini imetokea ndani ya nini? Ya hii buffer zone. Umeona? Kwa hiyo wanaenda wapi? Maana kwenye hii buffer zone hapa hii level hii. Ndio maana wakafanyaje? Wakageuka zao. Umeona? Na ulikuwa ukiingia hapa kwenye higher time frame hapa lazima hapa palikuwa hapaeleweki, hakuna confirmation candle. Umeona? Kwa maana yake kwenye time frame ya H4 unasubiria confirmation, sawa, ulipata hii candle hii hapa. Lakini una sell mpaka wapi? Maana una hii hapa hii candle hii engulfing candle. Maana ukisell maana una sell mpaka hapa. Mpaka hapa. Kwa hiyo automatic mimi siwezi nika trade hili gap. Yaani hili gap la kutoka hapa mpaka hapa mimi siwezi nika trade. Umeona? Kwa hiyo nitasubiria nione strong labda breakout imetokea. Wamefanya strong breakout, then wakilitest, then ndo utafanya utasell. Kwa hiyo wamegoma hapa kwa sababu hiyo, hii ni zone, kuna zone, yani wakishafika kwenye zone lolote wanafanya wao, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku wakatengeneza nini? Kwa hiyo plus kwa mimi hapa plus na huku nyuma na nilivyoona kitu ambacho wamefanya hapa, mimi singeweza siwezi kusell hapa hata siku moja. Umeona? Siwezi nikasell hapa. Kwa hiyo ndo mitego kama. Kwa hiyo maana yake kama mtu alipata entry kwenye time frame ndogo akaamini hao wanaendelea kushuka, kwa sababu lazima akiangalia momentum hii hapa na kwa anaamini okay, hii ni retracement imekuja kufanyika. Na ni kweli retracement imekuja kufanyika, sio uongo. Lakini ulivyopata entry yako, ijua hapa kuna zone. Kwa hiyo huko kwenye lower time frame kama uliingia kwenye 15 minutes, jua target yako ya kwanza ni hapa. Wakifika hapa, toka, take partial profit au lock profit. Vinginevyo wanafanya lolote. Umeona? Kwa ndo vitu kama hivyo. Mwisho wa siku hapa kwa kuna mtu alisell stop loss kaiweka hapa sawa, lakini mwisho wa siku wamekuja wamefanyaje? Wameichukua hapa. Kwa sababu gani? Sababu ya pattern hiyo ambayo wameikamilisha. Kwa hiyo same na hapa. Same na hapa. Ukibuy jua cha kwanza target yako ya kwanza ni hapa kwenye hii zone ya buffer zone. Target yako ya pili hapa. Sasa magap sijui mtu ana trade ya nini? Yaani kama vile mtu ana trade lot size ya 100. Target nyingine hapa. Zone zipo too close. Wakivunja hii lazima watarudi kulitest. Na watakuja kulitest nini? Watakuja kulitest humu, watakuja kulitest vyovyote vile watakavyolitest. Wanaweza kalitest hapa, wanaweza kalitest hapa, au wakaingia kwenye buffer zone kati ya hiyo horizontal na hii ni trend line. Alafu ndo wakafanyaje? Wakawa na push hivi kwenda zao huko juu. Kwa hiyo kwenye lower time frame tena labda kwenye range za daily, kwa sababu kwenye H4 hiyo ni range ya wiki. Kwenye range za daily wakikivunja haka watakuja tena watakaretest, watakuwa wametengenezea pattern confirmation, sasa strong confirmation pattern ya W setup, then wanapush wanapush wanakuja hadi huku. Kwa ni hivyo yani. Kwa hiyo sasa hivi vitu ambavyo unakuwa unaviona Kwamba unajua okay, hapa kwa sababu hizi zone wanaweza kafanya hivi na hivi, subiria soko lifanye. Yaani hizi projection tunazozichora hizi lazima uone soko limefanyaje, limezifanya. Tofauti na hivyo tulia, umeona? Tulia. Tofauti na hivyo maana yake tulia. Tofauti na hivyo kwa unaingia tu utakuwa unaingia kwa mihemuko, au ndo kama hivyo mtu wanavyosema kwamba mtu yani unabahatisha, yani unacheza kamari, lakini issue sio kucheza kamari hapa. Yaani hawa ndo hivi ndo jinsi ambavyo unawasiliana nao, kwa sababu wao hawawezi kukwambia eti wakupe data for details fulani, wakwambia eti bana sisi sasa hivi tunashuka. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kujua kusoma hizi nini, kusoma hizi candles, hizi patterns zinazotengenezwa, hizo levels ambazo umezichora. Sio lazima uchore level kama mtu fulani, a wewe level yako yote utakayoiona umeichora, subiria price action pale itokee. Ukiona imetokea ujue hiyo zone yako ni strong. Umeona? Watatoa nini confirmation. Kwa kama hapa hivi ndio hivyo, yani wewe hapa ni kusubiria tu wavunje ile level, wataivunja na watarudi kulitest kwenye H4. Umeona? Tofauti na hivyo, kama unashindwa kusubiria ile retracement itokee, ukisell hakikisha umefuata risk management. Yani wakifanya breakout hapa, ukisell hakikisha umefuata risk management, kwa maana yake wakifanya kwenye H1 kule, maana yake huku kwenye H4 utaona tu kuna mazingira ya kusell wakifanya breakout hapa. Kwa hiyo ukisell stop loss hakikisha iko hapa hapa juu hapa. Umefuata risk management, stop loss iko hapa. Otherwise usubirie warudi kulitest, na sio lazima warudi kulitest hapo. Kwa sababu kuna hii level hapa, hii level hii. Sasa hapa nitaanza nielezee tena na hiki level hapa. Hii level ambayo waligeukiaga hapa wakati wanaenda hapa, hii level nilisema kwamba hawa waligeuka hapa sio kimeujiza sababu ya hii level. So kwa hapa unaweza kuona wameendelea kupush, umeona? Wameendelea kupush, wanakuja wanalitest tu hiki kizone hapa. Kwa hiyo watapush, wanapushigi mpaka somewhere wananing'inia wafike exactly huko. Na ukiona wamefanya hivyo, chekelea sana. Kwa sababu najua hii zone wanakuja wanaivunja. Kwa hiyo ukija ukiona wamekuja kulitest sasa hapa, ndo safari wanavunja, wanakuja mpaka huko. Umeona? Ila ukiona wanaendelea kupush kuja mpaka mba, kwa maana yake unakuja kusubiria hii deep correction pia ifanyike hii. Alafu then sasa hapa kuna mawili, wanaweza karudi mpaka hapa au wanaweza wakaishia tena hapa, alafu wakakutengenezea hiyo pattern, alafu ndo wakaanza tena safari ya kurudi huko juu. Vyo yani vyovyote hapa, lakini kimsingi setup ya kusell hapa ikitokea, maana yake tutafanya tutasell. Hii zone itavunjwa tu hii. Sababu sidhani kama watarudi hapa hivi. Wakifika hapa vyovyote of course wanaweza wakafanya, lakini afu labda ndo warudi huku hivi, vyovyote wanaweza wakafanya vyovyote tu vile, lakini kimsingi ni kufuata nini, risk management, kwa sababu hawa wakianza kushuka hapa ni wanaanza kushuka, kwa sababu kwenye daily hapa nilipoangalia hii setup wameretest, kwa nini hapa waning'inia hapa? Umeona hapa wamening'inia, hawajakuja kuigusa hii. Kwa hiyo huenda wakagusa huku juu afu wakarudi wakafanya wakaigusa tena hii zone hapa na wakaivunja kabisa, wakaendelea kufanya nini, continuation. Yani hicho ndo nacho kitegemea. Kwa hiyo nahitaji strong confirmation hapa. Kwa hiyo automatic kwenye H4 tunaona kuna development ya setup, lakini hakuna confirmation. Lakini japo tunaona kuna ka setup fulani kanaendelea kujitengeneza, plus ukiingia kwenye daily time frame ndo hakuna mazingira kabisa ya wewe kufanyaje, kusell. Kwa hiyo tulia hapo, ni kufanyaje, kutulia. Na hapa najua mpaka hizo setup zitokee, sio hizo breakout zifanyike, au sio setup yote itokee hapa, siku hii inaisha. Inawezekana hii siku ikaisha hapa. Kwa maana yake ni kusubiria hii setup mpaka kesho, yani I mean mpaka saa 9, sababu candle mpya zinafungukaga saa 9. Kwa kimsingi V25 setup yake iko namna hiyo, hakuna confirmation kwenye kuanzia daily time frame. Ukiingia kwenye H4 hakuna mazingira bado ya kusell, japo tunaona yanajitengeneza, na kwenye H1 the same. Unaona?
Kwa hiyo hizi time frame tu day 1, H4, H1 zimetosha mimi kunionyesha kwamba hakuna bado nini, hakuna confirmation. Manake hakuna confirmation. Kwa hiyo hawa waache wapushi watakapopushi, wakija huku ndo vizuri. Tukiona wamerudi tena wanaanza kurudi huku chini basi. Nasubiria retracement tu, bado tutasubiria retracement kwenye hii level. Maanake kesho una capture, unaangalia wakikutengenezea high unaicapture. Maanake watashuka. Maanake ili washuke wanatengenezaga high. Kwa hiyo una capture high of the day. Ili wapande wanakutengenezea low, maanake una capture low of the day. Umeona? Kwa hiyo hizo ndo scenario ambazo ziko hapo.